Jumapili ya Disemba 18 tutashuhudia michuano ya kombe la dunia, kwa maana fainali yake ikifanyika pale Qatar. Mechi moja nzuri kweli kweli kati ya mabingwa watetezi Ufaransa dhidi ya kikosi cha Argentina ambacho kina nyota wa dunia, anamzungumzia Lionel Messi La Pulga. Lakini rekodi zinazungumza mwaka 2001, wakati ambapo PSG wanamsajili Ronaldinho Gaucho. Mwaka uliofuata mwaka 2002 Ronaldinho Gaucho alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil ambacho kilitoa ubingwa wa kombe la dunia. Lakini kama itoshi, mwaka 2017 ndo mwaka ambao Paris Saint-Germain walimsajili Mbappe kutoka Monaco. Na mwaka uliofuata mwaka 2018 Mbappe akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa alifanikiwa kulipata taji la kombe la dunia. Sasa mwaka 2021 klabu ya Paris Saint-Germain imemsajili ama ilimsajili Lionel Messi La Pulga. Vipi kuhusiana na mwaka unaofuata ambao ni mwaka 2022, timu yake ipo fainali. Je, atapata ubingwa wa kombe la dunia? Tusubiri kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Lakini kimsingi hali si shwari sana kwa timu ya taifa ya Ufaransa kwa sababu kuna ugonjwa ambao unaendelea kuwasumbua, ugonjwa ambao ni wa mafua yanayoambatana hivi na homa na kuumwa kwa koo, ambapo nilikupa taarifa pia kipindi cha nyuma kidogo, kwa maana juzi hapa nilikupa taarifa kuhusiana na nyota wake wawili Adrien Rabiot pamoja na Dayot Upamecano ambaye pia alipata ugonjwa huu. Lakini taarifa ni kwamba jana kulikuwa na ugonjwa mwingine pia, mgonjwa mwingine ambaye ni Kingsley Coman ambaye naye pia jana alishindwa kufanya mazoezi mara baada ya kupata homa hiyo na kushindwa kufanya mazoezi, na homa ilimpata tangu wakati wanacheza nusu fainali dhidi ya Morocco kabla ya kukata tiketi kwenda hatua ya fainali. Kocha wa kikosi cha Ufaransa, timu ya taifa, namzungumzia Didier Deschamps, anasema ya kwamba joto limepungua kidogo pale Qatar, kwa maana jiji la Doha pale mji mkuu wa Qatar, na bado kuna viyoyozi ambavyo wanavitumia wakati wote. Anafikiri viyoyozi ndiyo sababu ambayo inaleta mafua hayo, mafua kidogo na homa pamoja na kuumwa kwa koo. Lakini uzuri ni kwamba tayari Rabiot na Dayot tayari wamesharejea kwa ajili ya maandalizi ya kujipanga na mchezo wa fainali siku ya Jumapili. Moja kati ya fainali ya kisasi kweli kweli, Mbappe dhidi ya Messi. Mbappe ana magoli 5, Messi ana magoli 5, wote wakiwa wamecheza michezo 6 kila mmoja. Unatabiri fainali itakuwa ni fainali aina gani? Nani atakuwa bingwa? Comment yako hapo chini. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kwenye mitandao ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram na Twitter ni @VOT_media. Asante, enjoy weekend njema.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.